Saidi Mwadini ni mkazi hapa hapa Fumba. Hichi ni kisiwa kiko eneo la Fumba. Na huu mbuyu tunaoona hapa, mimi na zaidi ya miaka 50 sasa hivi, huu nimekuta hivi hivi ulivyo. Nimekuta hivi hivi ulivyo, yani mkongwe kabisa. Wazee wetu walionizaa mimi na wao wameukuta huu mbuyu umeanguka. Isipokuwa anatuambia miaka hiyo ya nyuma walikuwa wanafanya shughuli zao za kuja kuvua samaki hapa. Wanakaa tunaita dago. Wanakaa hapa, wanatia kwenye maboti, wanachomwa. Zamani walikuwa wanachoma, hakuna mambo ya friji. Barafu hamna zamani, unajua tena. Wanachoma kwa kuni, wanakata huku huku na mibano, alafu wanapakia kwenye boti, wanapeleka aidha Dar es Salaam kwenda kuuza au kisiwani Zanzibar hapo kwetu sieno wanaenda kuuza. Shughuli zao ilikuwa hivyo za uvuvi. Maana alikuwa anakuja kwa siku maalumu, haji siku zote. Walipokwisha hapo tukakaa, wakana kuja watu hapa wakaja na maboti vile vile. Wapo watu wakaa madago kwa miaka iliyokwenda, ikawa ile kuchoma hamna. Sasa sio wakati huo ndo wadogo tunachimbukia. Tukawa watoto wazee tunauliza, ule mbuyu mbona uko vile? Ambaye ule mbuyu bwana, msiharibu ule mbuyu bwana. Kile ni kitu cha asili, sisi tumekuta zaidi ya miaka 120 na kuendelea upo mbuyu. Na ulikuwa umesimama huko. Hauko hivyo. Na ukatoka ukaona uko chini, ile huko ndo shina, ukatoa na mwingine wapo umeota tena ukaenda juu. Kwa hivyo ukapasuka mbuyu hapo kati, pana tundu limepasuka. Ile tundu akalisafisha wazee. Unajua wazee wa zamani walikuwa na hikma. Wakaona sisi tunakaa huko tunapata maji kuchukua kule, na huku mvua ziko, na mvua wakati huo zilikuwa ziko nyingi. Unajaa maji hapo, unakoshwa ndani nzuri. Yale maji wanatumia kwa kukoga, kufulia. Kama inakuwa shida ndo kisiwani, na unajua zamani palikuwa mbali pale, kwa sababu hakuna mambo ya mashine, lazima mtu aende kwa ukafi au kitanga, yani tambara lile unaweka. Sasa wanatumia maji haya kwa kupikia, wakati mwingine mazali yale safi ya mvua wanapikia. Na hapa tunafanya shughuli zake huu, kila mtu kachora yeye maandishi ya sikubabesheni, yani kila mtu anakuja anivyoona yeye. Lakini ni huu ni mtu kitu cha kikubwa cha huku, yani hata mibuyu yote ilikuwa hapa, wazee wanatuambia hiyo yote ilikuwa huu ndo mama. Ipo mingi sasa hivi, lakini huu ndo mama huu mbuyu. Kwa hivyo hapa sasa hivi wanakuja wageni wanaangalia huo, na wewe sisi tunaona kitu labda mbuyu tu, lakini ni kwao ni kitu cha maajabu kabisa.